Habari Tanzania, karibu sana kwenye chapa za leo. Hapa tuangalie magazeti ya leo yameandika vitu gani kwenye kurasa zake za mbele. Kubwa zaidi leo bana, ikiwa ni birthday ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Naam, na hilo pia lipo hapa katika chapa ya Mwananchi ikisema happy birthday Rais Samia. Ni miongoni mwa mambo makubwa hii leo tarehe 27 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2022.
Haya bana, gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele wameandika ngoma bado ngumu, polisi wataalamu waeleza ugumu na urahisi wa kujinyonga mahabusu, ndugu wa Musa bado wanasubiri mwili, makachero waweka kambi Mtwara. Habari ikiandikwa hivyo. Juu kabisa kuna habari inasema Dr. Mpango amtaka IGP Sirro kukomesha mauaji haraka nchini. Lakini habari picha kubwa kama ambavyo inajionyesha inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, maandishi yakisomeka happy birthday Rais Samia. Chini pia kuna maandishi yanasomeka Mbowe aliniahidi cheo wakichukua nchi, ni shahidi huyo, na ni kuhusiana na kesi ya moja kati ya viongozi wa chama cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe. Lakini upande wa kulia kuna habari inasomeka kongamano la muunganiko kidijitali leo, ni miongoni mwa habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Habari picha ikimuonyesha waziri wa habari. Bila shaka kuna kitu hapa ambacho tunaweza tukakishuhudia leo, kwa sababu kumekuwa kuna mabadiliko kadhaa hivi karibuni. Miongoni mwa vitu ambavyo amekuwa akivigusia pia ni kuhusiana na masuala ya post, au sio?
Naam, naam, anwani hizo za nyumba.
Mitaa iwe na majina tujue.
Kwa uchache Mwananchi anaandika hayo katika ukurasa wake wa mbele hii leo. Tutoke hapa tuangalie gazeti lingine pia tuweze kuona kile ambacho kimeandikwa na Nipashe. Rais Samia akerwa mauaji, amtaka IGP kuyakomesha haraka, aliyedaiwa kumuua mjamzito, watoto anaswa, wengine mbaroni tuhuma mauaji Bibi Kizee. Na kumekuwa na mwendelezo wa taarifa hizi za mauaji. Ripoti iliyotoka mwaka uliopita 2021 ilionyesha kuwa matukio haya yakiongezeka, lakini kwa mwezi huu tu wa kwanza kwa mwaka huu tumeshuhudia hayo, na matamko yametoka kutoka viongozi mbalimbali akiwemo Rais Samia Suluhu Hassan, lakini tulimsikia pia Dr. Mpango kule Dodoma alipotembelea pia ama kwenda katika kile kijiji ambacho wanafamilia watano walipoteza maisha, na amehimiza pia katika hilo.
Watu wa familia moja. Haya bana, hayo ni ambayo imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Hilo likiwa kubwa, lakini zipo taarifa nyingine, askari mstaafu ajinyonga kwa kutumia waya wa pasi, lakini takwimu za wagonjwa vifo Uviko kutangazwa, mjadala waibuka, ofisa wa polisi kujiua mahabusu, PM ataka wa Tanzania kuipa hadhi Tanzanite, lakini luteni adai kumtafuta Freeman Mbowe Makomando, kukubali kumtafutia Freeman Mbowe Makomando, ikieleza hivyo, na Jamhuri yapinga kesi ya Ndugai kujiuzulu. Nipashe ikiandika hivyo hii leo. Tuangalie gazeti lingine kutoka hili.
Haya bana, kutoka Nipashe Mwanga wa Jamii tuangalie gazeti lingine wameandika nini. Naona gazeti la Nipashe pia ukurasa wake wa mbele wamemweka mzee baba, kijana mtukutu kweli kweli, Jesse Lingard. Haya, Majira katika ukurasa wake wa mbele wameandika siri ya fichuka mauaji ya mjamzito na watoto. Habari ikiandikwa hivyo katika ukurasa wa mbele, chini ikiendelea kwa kuandika askofu afunguka atoa angalizo. Upande wa kulia kuna habari imeandikwa ang'atwa sehemu za siri na mbweha akitoka kupasha. Unajua wakati fulani kuna watu wanaenda kupasha asubuhi sana na wengine wanaenda kupasha jioni. Sasa ndani zaidi wameandika hivyo gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Upande wa kushoto kuna habari inasomeka posta watakiwa kinara anwani za makazi, ikiandikwa hivyo. Habari picha ikimuonyesha Nape Nnauye ambaye ni waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Habari hivi sasa. Lakini pia polisi London inachunguza sherehe zilizofanywa na ofisi ya waziri mkuu Boris Johnson bila shaka. Lakini upande wa kulia juu kabisa kuna habari inasomeka malipo ya fidia yalipwe kwa wananchi, ni kauli ya Shaka Hamdu Shaka. Na hayo ndiyo kwa uchache yaliyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira.
Naam, kutoka Majira tuangalie pia gazeti lingine, hili likiwa ni Habari Leo. Rais Samia aagiza kukomesha mauaji, ndio habari kubwa hapa. Majaliwa anataka Watanzania kuipa thamani Tanzanite, na serikali yaweka pingamizi kesi ya kujiuzulu Ndugai, ni miongoni mwa yale ambayo utayapata hapa. Lakini TRC kuagiza mabehewa 1430 ya mizigo SGR. Tanzania yaanza kuuza mazao DRC, Sudan Kusini. Tumeona pia kile ambacho waziri wa kilimo Hussein Bashe umezindua kule gala, na wameahidi pia kuweza kuendelea na hilo katika nchi nyingine mbalimbali. Lakini tunakumbushwa pia mwaka huu 2022 kuhusiana na masuala ya sensa hapa nchini. Kwa hivyo imeandikwa hapo, jiandae kuhesabiwa.
Haya bana, hapo ndo huwa kuna mziki kidogo.
Lakini
Kuna mtu mwingine, unajua kila mmoja ana imani yake kwenye kuhesabiwa, lakini kidogo sasa hivi imepungua, na cha kushukuru ni kwamba wananchi pia wamekuwa wakiendelea kupokea ile elimu na kuona ni kwa namna gani kunakuwa kuna umuhimu wa serikali kujua idadi ya wananchi wake.
Kubwa elimu, lakini tumeona viongozi wakiwa wanahimiza hilo, na kuna wakati fulani pia aligusia Rais Samia Suluhu Hassan umuhimu wa sio tu viongozi, hata viongozi pia sio wa serikalini pekee, lakini viongozi wa dini na wale wenye uelewa pia waweze kuendelea kuwahimiza wengine juu ya umuhimu huo. Mipango ikiwa ni miongoni mwa vitu ambavyo pia huwa ni vyema kuwa na idadi kamili ya watu, lakini kama ni makazi na vitu vingine katika kupanga hayo na maendeleo kwa ujumla.
Bila shaka, na serikali ikijua basi inakuwa rahisi kwenye mipango ile. Unajua kifahamu bana, eneo fulani kuna wakazi 50,000 labda tarafa fulani au kata fulani kuna wakazi 60,000. Maanake hata mipango ya serikali inayokuja inakuja kulingana na idadi ya watu ambao wapo eneo husika, tofauti na ukawa unaenda labda kupeleka huduma za kijamii, zahanati na nini, kwa sababu kuna sifa pia ili sehemu iwe mkoa iwe wilaya na vitu vingine kama hivyo. Sasa serikali kama inaenda sehemu ambayo haijui hata idadi ya wananchi ambao wako hilo eneo, inakuwa ni changamoto kidogo. Ndio maana tumekuwa tukihamasishwa sana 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 kujua nini umuhimu wa sensa ya watu na makazi mwaka huu 2022. Mimi nitahesabiwa.
Naam, unaweza ukachukulia tu mfano ukute ni siku yako ya kuzaliwa hapo sasa unaambia watu njooni, haujui idadi inayokuja.
Na umealika bila kutoa taarifa.
Sasa hujui unapanga vipi kama ni mambo ya msosi na nini, eh? Unaona tu idadi ikiwa inaongezeka unaenda tena kushughulika kutafuta.
Sasa hapo
Sasa unaweza ukaandaa kingi wakaja wawili.
sasa unajua hapo sasa ndio maana nasema kwenye kualika pale inabidi ujipange vizuri. Ndio maana wengine wanaandaa kadi zile. Ukiandaa kadi unakuwa unajua una watu wangapi. Japo pia ukiwa unaandaa kadi nilijifunza sehemu moja unaandaa na kule kwetu wanaita kiababine. Yaani kama una pati yako sasa kiababine, yani kuna watu lazima, yani kuna wazamiaji lazima watatokea.
Manake
Yani kuna kwa kama pati yako ina watu 60 kwenye hesabu zako pale wewe ongezea hata 75, kwa sababu ukienda mule mule kuna watu ambao labda umewaalika au wamelipia na michango watakuua.
Haya, kubwa umuhimu huo wa kuelimishana kuhusiana na masuala ya sensa.
Au vipi?
Habari Leo inaandika hivyo, lakini inaandika pia Samia atimiza miaka 62 ni miongoni mwa yale ambayo utayapata pia hapo kwa kina. Kutoka Habari Leo tuangalie gazeti lingine.
Haya bana. Sasa tuzame chapa ya gazeti la Uhuru ambalo katika ukurasa wake wa mbele habari picha inamuonyesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, maandishi yakisomeka mauaji ya kikatili sasa ya muibua Dr. Mpango atoa siku 7 kwa jeshi la polisi kuwasaka wahusika. Ni miongoni mwa habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Rais Dr. Mwinyi afunguka kwenda kasi karne ya 21 ni miongoni mwa habari pia ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Juu kabisa kuna habari inasomeka makamu wa pili wa rais Zanzibar ataka ubora miradi ya ujenzi. Lakini upande wa kulia kuna habari inasomeka ikimuonyesha Waziri Ummy, maandishi yakisomeka Ummy aanika takwimu za vifo vya Uviko 19 nchini. Chini kabisa pia kuna habari inasomeka tumejipanga kumsaidia Rais Samia kuleta maendeleo nchini, ni kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim. Upande wa kushoto pia kuna habari hapo inasomeka mbivu mbichi kujiuzulu Ndugai kujulikana kesho, ni miongoni pia mwa habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Na Lubinga asisitiza umuhimu wa sensa ya watu na makazi. Gazeti la Uhuru limeandika hayo katika ukurasa wake wa mbele.
Naam, pamoja na hayo Uhuru inaandika hivyo, tumekupitisha pia katika chapa mbalimbali na tunahitimisha hivi kwa sasa katika chapa. Tutarejea baada ya mapumziko.